Haleluya. Bwana Yesu amefufuka. Bwana Yesu amefufuka. Sema amefufuka kweli kweli, amefufuka moyoni mwangu. Bwana Yesu amefufuka. Bwana Yesu yu hai. Yu hai moyoni mwangu. Bado ninashinda. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili. Amen. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena hii siku nyingine tena. Tumekuwepo nanyi kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa siku hizi zote toka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sio siku chache. Nataka moyo. Kwa wote mliokuwa mnahudhuria kwa upendo, kwa kujitoa, niseme Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Tulikuwa na masomo mazuri, mimi mwenyewe nilikuwa nabarikiwa kuendelea kuyasema kuanzia siku hiyo Jumatano mpaka jana, na nikaja na mke wangu siku moja, naye pia akabarikiwa kwenye somo hili. Akaniambia, mbona hili somo hujawahi kulifundisha kanisani kwetu? Nikamwambia hii ni maalum, ni surprise ya hapa, sio ya huko. Haleluya. Kweli ni somo zuri, linaweza kutuletea uamsho. Kwa hivi tunavyosema tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho, pasipo kutumia muundo huu wa maombi, tunaweza tukatunga mapambio, tukatunga nyimbo, tukaziimba sana, tukashangaa miaka 13 ya moto wa uamsho inapita, alafu inatokea kwa watu wachache. Huu moto wa uamsho unatokea kwa makanisa machache. Huu moto wa uamsho unatokea kwa watu wachache. Tunahitaji sasa moto huu wa uamsho utokee kwetu sote na kwa makanisa yetu yote. Jamani, amina. Na siku ya leo ninaamini kabisa kuna watu ambao hawakuwepo kabisa kwenye ibada hizi zilizotangulia. Yupo hukuhudhuria kwenye ibada toka Jumatano, wewe ndio unaniona mara ya kwanza. Kona juu. Unaona? Asante sana. Mungu awabariki. Basi utaomba notice kwa madamu wako akupe masomo haya. Umeandika. Kulingana na siku yetu ya leo, najua tu kwamba watu mnajiandaa kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, wa kushinda kifo na mauti. Na hii ndio sikukuu kuu kuliko zote za Wapentekoste. Sikukuu muhimu na bora ni hii ya kifo cha Yesu na ufufuko kwa Yesu. Jamani, amina. Maana hapa ndipo shetani alikabidhi mamlaka, aliachia ngazi. Amen. Kwa hiyo hii ni ya muhimu, ni ya msingi, ni ya lazima, ni sikukuu kubwa. Amina, Bwana wa Mungu. Basi leo sitakuwa na somo hilo tena, limeisha hiyo jana, maana mpaka tumeshaona matokeo ya kufaa kwa kulitunza somo hilo na kulitumia.
Lakini asubuhi ya leo tazungumza somo fupi ni kuache ili urudi kwenda kuendelea sasa kumshangilia huyu Yesu aliyefufuka tena mioyoni mwetu. Jamani, amina. Yeye alishafufuka siku nyingi, lakini ameturejesha kwenye uhuisho mpya tunapokumbuka kufufuka kwake siku ya leo. Somo letu ambalo nataka nikufundishe kwa leo ni somo tofauti sasa na Pasaka. Tumeshaimba kwaya, tumeshasoma maandiko, tumeshazungumza sana Pasaka. Lakini kuna somo moja tu ambao mimi naliona hili somo huwaga halitungiwi pambio wala nyimbo. Sijawahi kufika sehemu kwaya isimame iimbe somo hili au pambio ipigwe kwenye somo hilo. Mpaka wanajiuliza ili huwa halijulikani sana au sio la msingi, sio la muhimu. Jamani, Yesu atusaidie sana. Somo gani hilo? Kumtunza mchungaji wetu na familia yake. Ili halinaga pambio, halina nyimbo, halina kwaya. Mapambio mengi yataimbwa, lakini hili litakuwa linarukwa tu somo hili. Sasa nakwenda kuzungumza ne somo hili, kumtunza mchungaji wetu panaleta baraka na mafanikio. Kitaka uwe na furaha, kitaka uwe na amani, kitaka uwe na baraka za Mungu, mtunze mchungaji wako. Jamani, amina. Nimesikia hapa mzee anatangaza kwamba tutamtunza, tutamtegemeza mwisho wa mwezi. Sasa hiyo njaa itakayokuwa inasubiria awe na njaa mwisho wa mwezi, hiyo sijaijua ni njaa ya msimu gani, ya muundo upi. Lakini mchungaji anatakiwa ahudumiwe kila siku. Jamani, amina. Uhitaji wa mchungaji na familia yake ni wa kila siku, na hichi ndicho nakwenda kukuelekeza ama kukukumbusha. Najua utakuwa unafanya, lakini sasa ni vizuri leo nikuhamasishe na nikutie moyo katika hilo. Naomba sasa tufungue Biblia zetu na twende kusoma maandiko. 6 mstari ule wa 6. Na msomaji wangu hapa atakwenda kusoma.
Wagalatia 6 mstari wa 6. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Amina.
Amen. Tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante tena kwa ajili ya mchana huu na asubuhi. Libariki neno lako, bariki msikilizaji wangu, nibariki nami Bwana, kwa kuwa umenipenda na umekusudia niliseme kusudi lako katikati ya watu wako, katika jina la Yesu, amen. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Unaona kwamba mwalimu wako, mchungaji wako ndio unatakiwa kumshirikisha katika mema yote. Biblia inazungumza mengi Katika eneo hili, kisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 9 na mstari ule wa 11, Mtume Paulo anajaribu kueleza na kuzungumza kwa habari, akitolea mfano, akinukuu maandiko kutoka kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 25 na mstari wa 4, ambao Torati ilikuwa ikizungumzia kwa habari usimfunge kinywa ng'ombe wako apurapo nafaka yako, usimfunge kinywa. Mtume Paulo ananukuu, anasema kwani Torati ilikuwa inazungumzia, ilikuwa inawaangalia kweli hao ng'ombe, haikuwa na maana ya kuangalia ng'ombe hao. Anajaribu kufafanua mengi katika mlango huu wa 9 kwa habari ya watumishi wa Mungu. Jamani, amina. Jinsi ambavyo ili mtumishi wa Mungu afanye kazi kwa furaha, pasipo maumivu, pasipo manung'uniko, ni pale ambapo wanafunzi wake wanamjali, wanafunzi wake wanamheshimu, wanafunzi wake wanamshirikisha. Atakuwa na furaha, ataifanya kazi kwa furaha sana. Lakini pia jambo hili hakulizungumza tu Mtume Paulo, lakini Yesu pia naye amelizungumza jambo hili kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Maana yeye mwenyewe Yesu alipokuwa katika huduma alihudumiwa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Luka mlango ule wa 8 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Naomba tusome. Msomaji wangu karibu.
Tasoma Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Amen.
Amen. Hawa wanawake walikuwa wakimhudumia nani? Walikuwa wakimhudumia nani? Kwa mali zao. Wewe hata ukisoma kwa sauti ndogo, lakini si maandiko ndio yanasema hivyo. Wanawake hawa akina Suzana, kina Mariamu wakatoa mali zao kumhudumia Yesu. Sasa sikiliza, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 4, Mathayo 4 na ule mstari wa 11, wakati Yesu ndipo tu ameanza huduma yake kwa maombi ya siku 40 kule nyikani. Biblia inasema kwamba Mungu akawatuma malaika wakamhudumia huko nyikani, wakamhudumia malaika huyu Yesu. Kumbe kila mtumishi anahitaji kuhudumiwa. Sasa Yesu alihudumiwa na malaika kwanza akiwa huko nyikani, porini kule, akiwa kwenye maombi ya siku 40. Lakini aliporudi kwa watu, watu wakamhudumia. Jamani, amina. Kule nyikani, kule porini, kwa kuwa hawakuwepo watu, malaika wakatumwa wakamhudumia. Jamani, amina. Kwa hiyo sisi nasi pia tunahitaji kumhudumia mtumishi wa Mungu. Jamani, amina.
Nilikuambia siku ile juzi kwamba unajua kanisa limekuja likatengeneza mpango wa idara kumhudumia mtumishi wa Mungu. Wakaweka siku za idara, sikukuu za idara, kila idara ikapewa tarehe zao, mwezi wao kwa ajili ya kuhudumia, lengo kumhudumia mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa kuhudumia watumishi wa Mungu katika makanisa yetu umefeli. Kwa hiyo ukaona Mungu akawatumia watumishi wa Mungu kwamba walete maono haya ya kutengeneza kuwahudumia watumishi kupitia hizo idara za kanisa. Kuna idara za watoto, vijana, wanaume, wanawake, nazo zikapewa siku zao za kuhudumia. Lakini nikakwambia hivi mwanzo, hata mimi wakati najiunga naokolewa kuja kwenye kanisa hili haikuwa hivyo. Nilikuwa naona watu wakiwahudumia watumishi wa Mungu na mimi pia nikiwemo. Jamani, amina. Tukiwahudumia watumishi wa Mungu pasipo kalenda, kwa sababu unaweza ukaambiwa kwamba ukamhudumie mtumishi wa Mungu, ukatoe kikapu upeleke kwa mtumishi wa Mungu mwisho wa mwezi, lakini Mungu amekubariki mwanzo wa mwezi, lakini Mungu amekubariki katikati ya mwezi. Na hizo baraka huwezi kuzitunza kwa sababu pengine wahitaji ni wengi, haunasubirishwa mwisho wa mwezi. Kumbe nitakiwa mwanzo wa mwezi mhudumie, katikati ya mtu wa mwezi ushuke kwa mtumishi wa Mungu na kitu mkononi. Jamani, Yesu atusaidie. Mimi wakati nalikuta kanisa la Assemblies TAG lilikuwa halina huo mkakati. Kila familia, kila mshirika alikuwa anafanya hivyo kwa wakati wake. Jamani, amina. Na mimi nilikuwa nafanya hivyo kwa wakati wangu, na hata mke wangu analijua hilo. Tulikuwa tukifanya hivyo kwa wakati wetu. Tunabeba kikapu, namwambia mama, weka hiki, weka na hiki, twende tukamwone mtumishi wa Mungu. Tunaondoka mpaka kwa mtumishi wa Mungu, tumefungasha kapu letu wawili, tunapeleka pale, tunamsalimia mtumishi wa Mungu, tunamwachia baraka, tunamwambia haka katakusaidia kwa siku moja hii. Anasema, wanangu, Mungu awabariki, wanangu, Mungu awatie nguvu. Na hii nilikuwa naifanya hata nikiwa peke yangu, bado sijaoa. Jamani, amina. Ikawa basi ni nini? Ni tabia, ni utamaduni wa Kipentekoste. Sasa hii ya kuja kusubirishwa mwisho wa mwezi, sikukuu, saa zingine mwisho wa mwezi mwingine ndio anasafiri, hayupo. Huwezi kumwambia sasa tulikwenda kwa mchungaji, tumefanya mbili tatu, wewe haukuwepo, haya na wewe kafanye. Huyo ndio tayari kashakula kona hii, utampata tena. Kwa hiyo hiki ninachotaka kukwambia, ukafanye kila mmoja kibinafsi. Jamani, amina. Ufanye ubinafsi wako, hiyo ya jumuiya, hiyo ya pamoja, ya kanisa, hiyo ya idara, si ya sikukuu, iache ibaki hapo hapo. Hebu naomba tusome kwenye kitabu kile cha Mathayo. Sikiliza hii, huyu ni Yesu anasema. Hebu mtu mmoja asome ile Mathayo 6, soma mstari wa 2 na wa 3, ambao sasa mimi nataka hiki ndicho ukifanye.
Nasoma Mathayo 6 mstari wa 2 na wa 3. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini.
Kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Amen.
Haleluya. Unaweza wewe mama ulioolewa ukatoa sadaka ukamtengeneza mtumishi wa Mungu hata mume wako asijue, na wala hakudai na wala hudai. Unaweza wewe mwanaume ukatoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu na wala mke wako asijue. Hiyo inawezekana. Lakini wale ambao wanakubaliana mume na mke wanaweza pia wakatoa sadaka yao kwa mtumishi wa Mungu kwa makubaliano ya wawili na wala hakuna dhambi. Jamani amina. Jamani amina. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya watakatifu wote. Nakumbuka baba mzee wa kanisa, mimi nikiwa mshirika kwenye kanisa, akaniita akaniambia una kazi? Nikamwambia sina kazi, njoo kwangu. Nikaenda kwake, akachukua pick-up yake, tukaenda mjini. Mzee wa kanisa, Bwana amemuinua. Tukanunua mafuta, sukari, sabuni, tukanunua vitu vingi, tukajaza kwenye gari, tukaondoka mpaka kwa mchungaji. Tukaenda tukashusha pale mizigo ile, unga wa ngano, sukari, viberiti, boksi za sabuni, tukashusha pale. Jamani amina. Tukamwachia mtumishi wa Mungu baraka pale, naye akijua kwamba baba fulani mzee wa kanisa ametoa sadaka, kanisa alijui. Jamani amina. Sikujua kwamba mke wake alimwambia, sijui, ila tulienda wawili tu na yeye. Haleluya. Sasa Mungu anatutakaje? Sikiliza hii. Naomba msomaji wangu soma hapa. Naomba usome kwenye kitabu hiki cha Wakorinto. Wakorinto wa pili mlango wa 8. Soma mstari ule wa kwanza, nitakwambia.
Tasoma. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umasikini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia ya kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hata tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu, kama vile yeye alivyotangulia kuianzisha. Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Amen.
Naam, amen.
Ishia hapo. Asante. Kama unaandika andika mpaka mstari wa 15, utaenda urudie kusoma nyumbani. Tunaona kanisa hili la Makedonia, Mtume Paulo analitolea mfano kwa jinsi lilivyo na kuwa na mwamko na moyo safi wa kuwatunza na kuwahudumia watakatifu wa Mungu. Tunaona kwamba Biblia inaonyesha jinsi ambavyo watu hawa pia walikuwa wao ni wahitaji, walikuwa wao Wana wingi wa umasikini. Umasikini wao ulikuwa mkubwa, walikuwa ni wahitaji. Lakini sasa kitu kilichokuja kuwasaidia ni nini? Mambo matatu walikuwa nayo. Jambo la kwanza, walikuwa na upendo. Lakini jambo la pili, walikuwa na ukarimu. Jambo la tatu, mioyo yao walikuwa wameitoa kwa Bwana. Hayo ndio mambo walikuwa nayo. Walikuwa na upendo, ukarimu, mioyo yao walikuwa wameitoa kwa Bwana, kwa maana kwamba lolote walilokuwa wakilitenda, kuwatendea na kuwahudumia watakatifu wa Mungu, walikuwa wanajua kwamba wanafanya kwa Bwana. Jamani, amina. Amina, wana wa Mungu. Kama unanielewa, punga mkono namna hii. Walikuwa wanafanya hivyo, si kana kwamba wanamfanyia mtu, si kana kwamba wanafanya kwa huyo mchungaji au mtumishi, unafanya kwa Bwana. Jamani, amina. Watu hawa Biblia inasema neema ikaongezeka, baraka zikaongezeka kwao. Walikuwa hawana uwezo, walikuwa ni watu ambao wana dhiki nyingi, walikuwa na umasikini mwingi, walikuwa wakijaribiwa kwa kila namna, lakini watu hao wakatoa zaidi ya uwezo wao, lakini wakatoa kwa hiari zao vitu vyao, lakini wakatoa hata nje ya tazamio la watumishi walivyokuwa wakiwatazama. Jamani, amina. Ukisoma hapa utaona jinsi ambavyo Biblia inaeleza. Walitoa zaidi. Kama hivi ninakutazamia kwamba labda unaweza kutoa 10,000, nikashangaa unatoa 300,000, nampa mtumishi bana, hii kusaidia. Ukatoa 100,000, ukatoa 200,000, ukatoa 50,000, ukatoa 5,000. Mimi nakutazamia kwamba mbona huyu hana kitu. Jamani, Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kanisa la Mungu linatakiwa litoe kumtegemeza mtumishi wa Mungu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 21 inasema kwamba Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo tena. Unajua watu wengi wamekuwa wana upendo mdogo kwa watumishi wa Mungu, sana sana kama nilivyosema jana, kuwakosea na kuangalia madhaifu yao. Lakini nataka nikwambie, sisi ambao tulikuwa tunafanya hivi, haikuwahi kutokea tunayaanza kuyasema madhaifu ya mchungaji. Haikuwahi kutokea sisi na mimi, haikuwahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunatazama ukarimu, tunatazama moyo wa kumpenda Bwana na tunatazama upendo wa kumpenda mchungaji wetu. Hatukuwa na kitu cha kumhukumu chochote, haikuwahi kutokea. Leo kwa sababu mioyo yetu iko mbali na watumishi wa Mungu, kwa sababu hatuwekezi chochote, na mtu yuko tayari asali hapa miaka 3, miaka 5, aende akasali Nazareti, na miwili akasali kule Bethlehemu kwangu kule, miaka mingine akasali si watu wake. Kwa nini? Kwa sababu hana alichokiwekeza kwa mtumishi wa Mungu. Hana. Kwa hiyo hata akimwacha hapo haoni kwamba ni tatizo, haoni kwamba naumia, haoni kwamba ni huzuni, haoni. Anaanza kutembea tembea tu kwenye makanisa na hama hama pasipo sababu yoyote ya msingi. Yupo hapo Elia hapo mtumishi tulikuwa tunasali naye, lakini amehamia huku, akawa anakuja kule Songwe. Nikamwambia kuna kanisa letu pale bwana Bethlehem, kasali pale mtumishi, shirikiana na watumishi wako pale. Hiyo ni sababu ya msingi. Jamani, amina. Sasa mwingine anatoka hapa anaelekea sijui wapi wapi huko, Mgobero huko kanisa, analiacha kanisa hapa, ametokea hapa. Why? Sababu ni nini? Au ndio hilo aliyokuwa anasema kanisa hili hapa hakuna upako, hapa hakuna miujiza. Miujiza inakaa ndani yako.
Jamani, amina. Miujiza inakaa ndani mwako. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme, jamani, amina, utakutana na mtumishi mmoja, mama mmoja, yule mwanamke wa Sarepta, ile Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 12 inasema kwamba yule mwanamke wa Sarepta akaambiwa, una nini? Akasema nina kibaba cha mafuta na konzi moja ya unga, naenda kupika nile na mwanangu tufe. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nenda kanitengenezee kwanza mimi. Sikiliza hii, nataka kukuambia unajua watu wengi wamewaacha watumishi wa Mungu, wanapambania maisha yao na utumishi, wajitafutie kila kitu, hata na kibiriti, wajitafutie kila kitu. Na waumini wapo wamekaa wamestarehe, waweza kufanya chochote, watengeneze, wavune baraka zao, lakini wanasema sina kitu. Hata yeye mchungaji anajua, hata wazee wa kanisa wananijua mimi ninaishi kwenye tabu na kwenye shida. Nisikilize mtu wa Mungu, hebu soma kwenye kitabu, sikiliza maandiko haya ya Yesu. Yesu anasema nini? Sisi tunaopenda kusema sina kitu, sina chochote, mchungaji anajua, mama mwenyekiti anajua, wazee wa kanisa wanafahamu ninaishi kwa shida, nadaiwa kodi ya nyumba. Sikiliza hiki, Yesu anawaambia nini watu wasemavyo hivi? Mathayo 13 mstari wa 10 mpaka 12. Soma msomaji wangu. Hebu soma Mathayo 10 mstari, Mathayo 13 mstari wa 13, soma pale.
Mathayo 13 mstari wa 13.
Mstari wa 10 mpaka 12.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Amen.
Unaona? Yeye ajidhaniaye kwamba hana kitu, hata kile kitu anachodhaniwa kwa nacho atanyang'anywa. Alafu yule ambao mwenye kitu ataongezewa. Sema amina. Yule mwenye kitu ataongezewa. Nataka kukuonyesha nini? Nataka kukuonyesha usije ukathubutu hata siku moja kusema sina kitu. Mpaka wewe waweza kusema hivi, nina shilingi 2 mfukoni hivi, nina shilingi 1, nina senti 2. Useme, sikiliza, nataka kukuambia hivi, Mungu akitaka kutengeneza muujiza lazima aanzie na wewe, lazima aanzie na ulichonacho mkononi. Hata Petro na Yohana walipoombwa sadaka na yule kiwete, hawakusema hatuna kitu chochote. Waliwaambia fedha ndio hatuna na dhahabu ndio hatuna, lakini tulicho nacho ni imani na matumaini ya jina la Yesu lenye kutenda miujiza, hilo tutakukabidhisha. Musa alipoulizwa na Mungu, una nini mkononi? Hakusema sina kitu. Jamani, amina. Ili muujiza uanze kwako ni lazima uanze kuonyesha ulicho nacho, kiwe kidogo, kiwe kikubwa, kiwe dhaifu au kina thamani kubwa, lazima ukionyeshe hicho hicho. Musa akasema nina fimbo mkononi. Akaambiwa hiyo fimbo rusha huko chini uangalie. Muujiza ukaanzia hapo. Vipi akisema sina kitu chochote, unafikiri Mungu angeanzia wapi? Vipi mwanamke wa Sarepta angesema sina kitu chochote, unafikiri muujiza ungeanzia wapi? Unafikiri yule mwanamke aliyekuwa anadaiwa deni, ukisoma kwenye kitabu hicho cha Wafalme mlango wa 4, anaulizwa una nini? Anasema nina mafuta, lakini nadaiwa deni na watu wanataka kuja kuchukua mabinti zangu, iwe fidia ya deni la mume wangu marehemu ambaye Humo mtaani, vilete hapo nyumbani kwako, alafu chukua hivyo vimafuta ulivyo navyo, anza kumiminia kwenye hayo masufuria, kwenye hayo magudulia, kwenye hayo madumu, kwenye hizo ndoo, hizo chupa, miminia. Mwanamke yule kamimina. Muujiza ulianzia na alichonacho. Jamani, amina. Sasa mimi sina kitu chochote. Hata mchungaji anasema mimi sina kitu chochote. Mwenyekiti mzee wa kanisa yeye mwenyewe ananifahamu, ananifahamu mpaka ndani, mpaka ndani ananifahamu. Unajipatia umasikini na uhitaji usiohitajika. Yesu atusaidie sana. Jamani, Yesu atusaidie. Sema nina hiki, nina kibili. Unashindwa kwenda nyumbani kwa mtumishi wa Mungu, hata una kisabuni, kipande cha sabuni ya 500, kipande cha sabuni ya 200, kipande cha sabuni ya 1000, kibiriti unashindwa. Kikacha cha kibiriti tu 500 tu unashindwa kuchukua hapo Nyakato uende nacho. Sema bwana, jamani, nimepita kuwaona. Haka katakusaidia mama mchungaji, haka katakusaidia kunawia mikono. Meacha wachungaji wajipambanie, unafikiri utatoka. Nisikilize nikwambie hivi, baraka na furaha ya wokovu ipo nyumbani mwa watumishi wa Mungu. Jamani, amina. Jamani, amina. Ukitenda vema tu utafurahi. Na nataka nikwambie, kama watu wa Makedonia waliofanya, kanisa la Makedonia lililofanya, halikutaka kwamba likatoe kwa mtumishi wa Mungu mchungaji, alafu siku wale waumini wana shida waende kumweleza mchungaji, ili kana kwamba vile vitu alivyopeleka na yeye awasaidie. Hawakufanya hivyo, na hatufanyaji hivyo kwamba naenda sasa kupeleka leo nimeenda kumtegemeza mchungaji ili kwamba nikiwa na shida nimpelekee nimweleze mchungaji ili aje kunisaidia. Hatufanyi hivyo, na sijawaiga kufanya hivyo mimi. Sijawaiga kufanya hivyo. Nafanya hivyo nikijua nafanya kwa Bwana. Nikiwa na shida, Bwana mwenyewe atajua mlango wa baraka zangu utaingilia hapa au naingilia kule au napitia kwenye dirisha hili au lile. Analeta. Jamani, amina. Siku moja tukawa tunapita kwenye mapito sana, lakini Mungu akainua watu. Mwingine akamuinua akawa analeta bili ya maziwa, katuandikia bili ya maziwa sisi, mimi na familia yangu. Siku nyingine mwingine akatumwa tu kutoka mbali huko, akaleta, amefungasha kwenye bodaboda, amejaza mzigo. Tena nilikuwa simfahamu mimi, na yeye anadai alikuwa ananisikia sikia tu, hakuwa ananifahamu, lakini Roho wa Mungu alimuonyesha kwamba afanye nini, aje alete hivyo vitu. Sikudai kwamba kwa kuwa nimetoa kwa fulani, kwa kuwa nimesaidia fulani, nikiwa na shida na namfuata na yeye ili na yeye anisaidie, mimi namsaidiaga, mimi napelekaga vitu kwake. Hatufanyi hivyo jamani, amina. Unaweza ukafanya hivyo, Mungu akamuinua hata lipagani siku ya shida yako. Sema amina kama unanielewa wewe. Mungu anamuinua hata mpagani asiyemcha Mungu. Mungu anamleta, anamwambia Bwana, nimesukumwa nije nifanye 1 2 3. Kwa nini? Kwa sababu unachofanya kwa Bwana, Bwana ndiye unayemkopesha. Unapowatumikia watumishi wa Mungu, unapowahudumia watakatifu wa Mungu, unamkopesha Mungu. Jamani, amina. Na Mungu Baba yeye haishiwi. Siku una shida anasema hapa ndio naenda kulipa mkopo wake, ndio naenda kulipia hapa. Lakini ili uweze kubarikiwa, fanya hivyo kwa hiari, pasipo lazima, pasipo manung'uniko, wala pasipo kulazimishwa na mtu. Baraka utaziona, furaha utaiona, amani utaiona. Kanisa lipo kama kimbilio la mahitaji yetu. Jamani, amina. Mchungaji yupo kama tenki la maji linalogawa maji kwenye kijiji. Amen.
Sasa likikauka, usitegemee kwamba bomba lako ndio litoe maji. Yaani baraka zikikauka kwa mchungaji mpaka kwa washirika lazima zikauke. Huwezi kufurahia baraka mshirika alafu yuko mchungaji kule analalamika na analia. Wacha bwana wewe, huwezi. Huwezi kabisa, maana hilo ni tenki la maji linalogawa maji kwenye mabomba madogo madogo. Sasa limekauka. Nisikilize mtu wa Mungu, unajua huwa ni hivi, nikupe formula ya Mungu hii hapa. Yaani tunapotoa kwa watumishi wa Mungu ni hivi, wewe unatoa kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anamshukuru Mungu wa mbinguni kwa wewe kuwa na moyo wa ukarimu, anamshukuru Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni anakubariki wewe. Sema amina kama unanielewa. Unaona? Mungu wa mbinguni, yaani hata utoe, hata kama mchungaji, mtumishi wa Mungu hata sema ubarikiwe, asante sana, akachukua tu kimya kimya akaingia nako ndani chumbani huko, akaenda kuhesabia chumbani, alafu akasema asante sana, hivi tu akamaliza. Au akakatalia huko akamtuma mtoto akamwambia, mwambie mpendwa wewe tutakutana kesho kanisani. Kakaa chumbani. Mwambie tutakutana kanisani. Wewe umesha mbali ukaondoka. Hana ile sauti yake ya kusema ubarikiwe sio inayokubariki. Sauti ya Mungu iliyokutoa nyumbani kukuleta kwa mpako wa mafuta wa Mungu ndiyo inayokubariki. Jamani, amina. Siku moja nimekutana na kesi moja. Huyu analalamikia mchungaji kwangu. Kwa yaani mchungaji ukimpa kitu hasemi asante, hafurahii, ananyamaza nyamaza tu, sijui hawapendi, sini. Nikamwambia sikiliza nikusaidie wewe mtoto mchanga. Sikiliza nikusaidie mtoto mchanga wewe. Sio sauti ya mchungaji inayokubariki, na wala sio mkono wa mchungaji uliokushika ukakutikisa tikisa ubarikiwe mwanangu ndio nakubariki. Sio hiyo, ni sauti ya Mungu iliyokutoa kule uliko, ukaambiwa pitia sokoni, chukua mbili tatu, peleka kwa mtumishi wangu. Hiyo ndio itarudi kukubariki. Jamani, amina. Watu hawaelewi kwa nini hawamuelewi huyu Yesu. Mjue Mungu huwa na amani. Kwa nini hawamjui Mungu? Hawamjui Mungu. Mama mchungaji, unajua anampelekea, nimepeleka udaga wangu akaupokea, sijui kama aliufurahia, naona hata kunishukuru hajasema. Akushukuru nini? Wewe umemaliza. Nenda na furaha yako kwamba nimemtumikia Mungu, Mungu atanikumbuka katika mashamba yangu. Jamani, amina. Sijui hata niseme nini, yatosha katika haya. Nilikuwa tumelima, nikupata kaeneo pale Nyabangi kule mwisho kabisa, njia ya mma, nikalima pale mahindi. Mvua haikuwa nzuri, nadhani ilikuwa 2021. Mtaa mzima wa Nyabangi haukuvuna kitu chochote, mahindi yalikauka. Lakini mahindi yangu peke yake ndio yalikuwa yamestawi kama yananyeshewa mvua na huku jua ni kali. Mpaka mimi mwenyewe nilijishangaa. Na wanakijiji waliniuliza, unatumia nini pale? Mbona mahindi yako hayafi, hayaungui na jua? Waliniuliza mimi. Na mimi ndio nikashtuka nikasema ama, lakini ni kweli kila nikipita humo mahindi yameungua, yameungua, yameungua. Yangu yanapepea kama yanamwagiliwa maji na huko ni kama. Mungu ndivyo anavyotubariki, anapenyeza miujiza yake. Jamani, amina. Siku moja mimi tukawa tumepeleka kwa mtumishi wa Mungu. Sasa hapo sasa tumeshakuwa wachungaji. Kamwambia mama, twende tukamuone askofu wetu, twende na sadaka yetu.
Unajua, nisikilizeni, sio mpaka mtumishi wa Mungu au watakatifu wa Mungu wakufanyie vizuri ufurahi alafu ndipo upeleke. Saa zingine hata wakikukosea wewe mwenyewe unaona kwa kweli hapa mtumishi wa Mungu hajanifanyia vizuri, lakini lile jukumu, majukumu ya kumhudumia mpakwa mafuta wa Bwana liko pale pale. Jamani, amina. Yaani saa zingine umejichanganya, ulioa, hujafunga ndoa kanisani, lakini ukasema unataka kufunga ndoa. Mtumishi wa Mungu akachunguza, akachunguza, akaona huyo mke sio huyo ulianza naye, akasema ndoa yako sifungi, endeleeni hivyo hivyo na Yesu. Mtu eti hapo anakasirika kwa mchungaji, siwezi kufanya huduma, siwezi kumhudumia, alikataa kukufungisha ndoa. Mwingine mpaka anaanza kuweka mikakati na mipango ya kuhama kanisa. Sio kwamba tunafanya hivyo kuwalipa wachungaji kwamba wanatufanyia mema sana. Saa zingine hata wanaweza wakafanyia vitu vingine sisi tukaumia, lakini hatuna sababu ya kuwahukumu. Hatuna jukumu la kuwahukumu, hatuna jukumu tulilonalo kuwapenda, kuwahudumia, kuwaonyesha ukarimu wetu na upendo katika Mungu. Jamani, amina. Kwani Mungu anatupenda sisi kwa sababu tulifanya kitu kizuri zaidi? Hakuna. Ametupenda hivyo hivyo na uhovyo hovyo wetu, katupenda, katuita kwenye tumaini hili la uzima, na tulivyofanya manyang'anyanga yetu hivyo hivyo, katupenda vile vile. Kwa hiyo na Mungu anataka mioyo yetu sisi tuliookoka iwe hivyo. Sasa hivi ukiangalia wachungaji, wewe unafikiri mchungaji amechoka, anahangaika, anapiga bodaboda, saa ngapi apige magoti akuombee? Saa ngapi akuwakilishe kwa Mungu? Wote sasa mnapambania. Jamani, Yesu atusaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu hajataka vingi, anataka kiasi, viwango ulichobarikiwa, kiwango ulicho nacho, hicho hicho ndio uanze nacho kumtumikia Mungu. Ukimtumikia na kumtumikia na kumtumikia, baadaye itakuwa ni maisha yako, itakuwa ni utamaduni wako, itakuwa ni tabia yako. Sasa tabia zile tulizotoka nako za mauchoyo mauchoyo na ubinafsi ndio tunaingia nayo kwenye kanisa ya Kipentekoste ya kiroho. Tunaharibu kanisa. Kanisa ni kimbilio la wenye shida na wenye mateso, waje wafarijiwe. Kama utendi hivyo kwa mchungaji, sembuse kwa mshirika mwingine ambao sio ndugu, sio jamaa, sio kabila yako, sio jirani yako, utafanyaje kama ufanyi chochote kwa mchungaji wako anayekuhubiria, anayekuombea, na saa zingine anakesha akilitaja jina lako kwa Mungu, kwamba Mungu akuangalie kwa upya, akutegemeze, akuponye, akusimamishe. Analia usiku, analala kwenye sakafu, wewe umelala kwenye godoro la 12 kwa 8, alafu unasema mimi hamna, mchungaji hana shida, kwanza hao wanakula vizuri kuliko sisi. Nani alikudanganya? Ndio shetani amekupotosha. Nilikusimulia mimi ambao nilikuwa napiga maombi ya usiku. Majuzi juzi shetani anaanza kunihubiria kwamba niache maombi ya kwenda usiku kwenye makanisa, niombee sebuleni. Nikamwambia koma, sitaki mazoea na wewe. Niombee sebuleni. Nani alikwambia kwamba sebuleni ya kuombea? Sebuleni ya kulia chakula na wageni wangu, sio ya maombi. Kanisa liko la maombi. Jamani, amina. Kila kitu kina sehemu yake. Mimi nitaombea chumbani kwangu. Wewe chumbani huko sio sehemu ya maombi. Chumbani huko kuna mambo yake huko yanatakiwa kufanyika huko chumbani. Ya chumbani yabaki kwa ya chumbani huko, wasio wanafanya chumbani huko eti kwa ndio sehemu ya maombi. Vivyo hivyo sadaka yako iunganishe kwa mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, hakika hutajuta. Sijawahi kujuta. Naona baraka zinafunguka hata kama Ni mhitaji, hata kama napungukiwa, lakini nataka nikwambie namuona Bwana. Siwezi kukuhubiria unafiki ambao mimi mwenyewe ilinishinda, na kuhubiria kitu ambacho niliweza. Sio tajiri, sio mwenye vingi, sio mwenye vingi sana, lakini nina kitu cha kufanya. Jamani, amina. Nina kitu cha kufanya kwa mtumishi wa Mungu. Siwezi kusema mimi eti mimi sina kitu chochote cha kufanya kwa mtumishi wa Mungu. Nitakuwa sina hapa, hazifanyi vizuri. Nakosa kiberiti cha 500, bunda la kiberiti nakosa. Nani anasema amenielewa? Nani anasema amenielewa? Haleluya, asante sana. Sasa basi, nimesema haya maneno, nimemalizia hapa. Nataka kukuambia tu mtu wa Mungu, nataka uwe na furaha kama mimi. Mimi nakwazwa sana, mimi nachukiwa na watu, mimi nasemwa vibaya, lakini furaha yangu iko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu furaha yangu na Yesu hakuna wa kuniondolea. Jamani, amina. Kwa wasema na wasemayo, na nimekuwa mjasiri na ninakuwa sio mwoga sasa kusema haki na kweli. Kwa nini? Kwa sababu ndio furaha yangu. Wewe nichukie leo, nitakuja tena siku nyingine. Baba, chukua kalamu hapo. Tunaenda kutoa sadaka ya siri. Jamani, amina. Tunaenda kutoa sadaka ya siri kwa ajili ya mchungaji wetu na familia yake. Jamani, amina. Wewe taka usitake, lakini mfumo uko hivyo hivyo. Hiyo ni Biblia, sio mimi. Na mimi ninasema haya kwa ujasiri kwa sababu kwanza mimi ni mchungaji, au pili mimi ni mshirika wa kanisa la TAG, lakini tatu mimi ni makamu mwangalizi, kwa hiyo ni kiongozi. Kwa hiyo katika haya yote nina uwezo kukusaidia ama kukutia moyo. Naomba kikapu hapa tutoe sadaka hii. Ngoja nikuulize swali moja. Naomba wakati mzee wa kanisa ametusaidia kuleta kikapu hapa, tutoe sadaka ya upendo kwa sisi. Weka mkononi, ficha kabisa, alafu shusha huko kwenye kikapu, hakuna atakayeona. Jamani, amina. Wangapi katika mwezi huu ulioisha, leo tarehe 5, tumemaliza Machi, robo moja imeisha, tumebakiza robo tatu za mwaka, tumeanza robo ya pili. Ni nani katika mwezi wa tatu ameenda kwa mchungaji na kikapu na bahasha na sadaka mkononi? Ni nani? Amen. Mwezi wa tatu tu, hata ile ya jumuiya, hata hiyo inayoamrishwa na wazee wa kanisa, zile za mamlaka, hata hiyo ile ya kujituma kutoka rohoni, nani ameenda? Hamuna alikwenda. Haya, nani amemrushia hata vocha kwenye simu? Nani? Hamuna mmoja, hata mmoja. Sasa unafikiri baraka zitatoka mlango upi au dirisha gani? Sasa ni hivi, sisi sote, hasa sisi watu wazima, tunaenda kutoa sadaka hapo kimya kimya. Huna sadaka, utaenda kuandika pale. Mtakuwa ninyi wawili na mzee wa kanisa ndio mnajuana. Andika sadaka au andika kitu ambacho utakuwa unakifanya kila mwezi au kila wiki au kila upatapo nafasi, ila uhakikishe mwezi auishi umefanya kitu.